Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Bwana Abikubanga bwana, mimi leo nataka uniambie kwa upande wako. Tumewahi kumuona Harmonize na Alikiba mara kadhaa wakiwa pamoja. Nakumbuka mara ya kwanza picha ambayo ilitrend sana ilipigwa na ule mpiga picha wake ambaye alishaondoka Konde Gang.
Jaburani.
Walikuwa wana Jablant, walikuwa wanatoka Kenya wanakuja Tanzania, wakapiga kwenye ndege. Ilitrend sana sana sana. Baadaye tena tukaona kupitia IOTV walikuwa hapo wapi Zanzibar tena Harmonize akaenda kumkumbatia Ali kwenye interview akashow love na nini vitu vya namna hiyo.
Zanzibar.
Achana na kukalishwa pamoja na rais hayati, tuliona kwenye kampeni kipindi kile walikuwa wanakaa meza moja na nini. Lakini naona kidesign kama Harmonize wanatamani sana peace. Na sijui kama ni peace, kama ni kutamani collab na Alikiba, kwa sababu mara nyingi ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana kumsogelea Ali, licha kwamba tujawahi kuona Ali akimfuata yeye kama Harmonize anavyomfuata Alikiba. Kuna namna kwamba Harmonize anaitamani collab kwa Alikiba, na wewe kama shabiki wa Konde Gang unaonaje collab na Alikiba inaweza ikafaa, inaweza ikawa vizuri sana?
Harmonize kwanza lazima utambue kwamba ni msanii ambaye yuko peace na kila mtu. Hususan ma legend, wanaheshimu sana ma legend. Na nimefanya research yangu mpaka sasa hivi nimegundua Harmonize ndio msanii anayeongoza kufanya ngoma na ma legend wengi kuliko msanii yoyote wa Bongo Flava. Umeshanielewa? Hata tukianza kuzihesabu hapa, ameshafanya ngoma na JD, ashafanya ngoma na Professor J, ashafanya ngoma na kina Mrisho Mpoto, ashafanya ngoma na kina Duli, ashafanya ngoma na kina Q Chief. Kwa hiyo kina Tundamani. Kwa hiyo ukimwangalia Harmonize kuna namna ambavyo anaheshimu sana ma legend. Umeshanielewa? Yeah, ingawa watu kuna vitu wanakuwa wanaongea labda dogo anadharau na nini, lakini sio kweli, wanatengeneza tu mazingira ya kumchafua. Lakini Harmonize hawezi kupita legend yote akamwacha bro. Ukiangalia sasa hivi ana show love mpaka na kina Bambo. Umeshanielewa? Anaheshimu sana ma legend. Uwe na kitu usiwe na kitu, lakini hawezi kukuona bro akakuacha. Hawezi. Harmonize lazima atakufuata, bana brother, mambo vipi? Anajua thamani yako, anajua mchango wako kwenye tasnia ya burudani Tanzania. Umeshanielewa? Uwe mwigizaji, uwe mcheza mpira, uwe mwimbaji, Harmonize akikuona bro hawezi kuacha. Hawezi kukuacha. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anaheshimu sana ma legend. Akimwona Kiba anajua huyu ni brother, hawezi kumpita wakati anajua huyu ni brother, umeshanielewa? Kwa hiyo anajishusha, anaona ngoja nimfuate tu. Nitafanyaje? Umeshanielewa? Lakini kwa mipesa alikuwa nayo Harmonize, kwa hadhi alikuwa nayo Harmonize, alikuwa na uwezo wa kuvimba tu. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Lakini anajishusha. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo anajishusha kutengeneza chemistry nzuri na wasanii wenzake, lakini pia kuwatengenezea mazingira ya underground na wasanii wengine ambao wanakuja kwamba bana inatakiwa tuishi hivi. Unapomwona legend usimdharau, au ndo amechonga barabara ambayo sisi leo tunapita. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye ana respect sana kwa ma legend. Sio tu Kiba, msanii yote. Hata Diamond alimuona pale Ikulu, kama ulikumbuka alienda kula futari, alialikwa na Mama Samia. Alipomwona Diamond alimfuata. Na wakashow love fresh tu, wakacheka peace nini fresh. Na
Ilikuwa love kweli ile au ulikuwa unafiki Abi?
hata kama ikiwa unafiki, lakini kwenye macho ya watu si ushatuonesha love. Hiyo unafiki utabaki moyoni mwako, umeshanielewa bana. Kwa hiyo wao ndo wanamkataa, wanajua huyu dogo labda tukiwa naye pamoja labda ndo itakuwa kama tumempiga chua, tumempiga teke hivi, umeona? Lakini yeye anajua kabisa kwamba mimi ili niweze kustruggle, niweze kufanya vitu vyangu katika mazingira ya kuaminika na watu, kujiheshimu, ni lazima niwaheshimu na ma legend. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize yuko peace na kila mtu mzee wangu.
Harmonize,
Yuko peace na kila mtu, kila legend yoyote ambaye amefanya kitu kikubwa kwenye nchi, akimwona hawezi kumwacha.
kama ukipewa nafasi ya kuzungumza nao kuhusiana na swala la collab, unaweza kusema nini?
Wafanye na itakuwa noma sana mzee wangu. Wafanye tu kama mpata muda wa kufanya collab Harmonize na Alikiba, wafanye. Issue itakuwa hii. Nyimbo itakuwa ya nani? Labda waweke X. Hapo ndo kuna utata mzee wangu. Mafahali wawili wanasemaga hawakai zizi moja. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Harmonize kumshirikisha Alikiba, naona hapo ndo patakuwa pana shughuli. Na Alikiba naye kutoa nyimbo kumshirikisha Harmonize, hapo ndo itakuwa kuna shughuli. Je, watakubali kuweka X? Kwamba nyimbo hiyo ya wote? Lakini Harmonize yuko tayari kufanya ngoma na kila msanii. Yeah.
Okay. Tuzungumzie umoja wa muziki wetu kwa sababu kuna jambo ambalo mtandaoni walinazungumziwa sana. Watu wanadai kwamba wa Nigeria wanatupiga gap kwa sababu wana umoja sana. Wameamua kuweka tofauti na unafiki pembeni, wamechukuana wote kama taifa ili kupeleka mziki wao wa Afrobeat mbali sana. Lakini kwa Tanzania tunakuwa na huu unafiki mwingi, na hili linasababisha sana muziki wetu kurudi nyuma. Labda Abi, huoni kama kuna umuhimu wa kukaa na Harmonize chini kumwambia kwamba ni vizuri aelewane na Diamond Platnumz na labda waendelee kushirikiana kama ilivyokuwa zamani, japo yupo kwenye record label yake? Kwa sababu kuna siku mlifanya press pale Ubungo pale, Nikakuulizeni swali kwamba hamuoni kama kuna umuhimu wa Harmonize kushiriki katika hii tour ambayo Diamond Platnumz alidai ya kusherehekea miaka yake 10, sijui 10, sijui 15 kwenye muziki wa Bongo Flava? Narudia tena Abi, huoni kama kuna umuhimu wa Harmonize kutengeneza urafiki na ushikaji na Diamond kama zamani, licha kwamba kaishaondoka WCB, ili kufanya muziki wetu una nguvu zaidi?
Hilo swali lina umuhimu sana, lakini je, Diamond yuko tayari?
Si ndio maana akasema kwamba anatamani yeye na wajukuu watoto wake na wajukuu zake wote waungane kwenye tour ya kusherekea miaka 15 ya baba.
Sawa. Ujue nimeongea neno fupi lakini lina maana kubwa sana. Ninavyokuambia yuko tayari. Yuko tayari kwa maana angejitokeza kwenye album ya MS album, au angetuma mwakilishi kwamba huyu mwakilishi amekuja kwa sababu ya Diamond. Na yeye angeenda kumsupport. Sasa kama dogo hutaki kumsupport, unataka aje kusupport na kusupport vipi?
Sasa baba si ndo kasema uanze kwanza wewe kwangu afu mimi nitakuja kwa.
Kwa nini wakati tukio kubwa kama lile pale mpaka Mheshimiwa Rais alikuwepo?
Yeye ndo baba.
Ana ubaba gani mzee? Ile ilikuwa business.
Si ndo kamzaa Harmonize?
Hapana, hapana, ile ilikuwa business. Sawa alimzaa lakini ile ilikuwa business. Wamekaa chini, wamefanya mikataba. Ndio maana ilikuwa kuna mikataba. Ameondoka Harmonize amewalipa hela yao. Umeshaelewa. Kwa hiyo ilikuwa business. Umeshaelewa. Na inaonekana tu Harmonize hata bila kutoka pale, angetoka tu kwa sababu ni msanii mkali. Umeshaelewa. Alafu ni mpambanaji. Wewe fikiria mtu alishaenda Bongo Star Search na wakamkataa, alafu alimkataa kwenye mazingira ya kumkatisha tamaa. Lakini haja give up. Kapambana yule pale sasa hivi. Ndio msanii ambaye anatuburuza hapa Tanzania, ndio msanii mwenye hela hapa sasa hivi.
Ndo msanii?
Mwenye hela?
Ah, mzidi Diamond bana, acha mambo yako bwana.
Kwani Diamond anamzidi Harmonize nini?
Pesa, pesa.
Pesa tunaiona kwenye vitu bro. Harmonize amepanga, Diamond amepanga. Haya, niambie kitu gani ambacho labda
Ana Wasafi, ana Wasafi Media.
sio Wasafi Media usitake tuongee.
Ana Rolls Royce.
Usitake tuongee vitu vingi bana. Wasafi Media kila mtu anajua ana deni kubwa.
Ana zile Cadillac, ana zile Cadillac. Ana zile Cadillac.
Za used zile za mtumba, umeshanielewa. Mimi juzi nimetoka kuongea ile swala kwamba bana Diamond sasa hivi anatakiwa appreciate tu kwamba wasanii ni wakubwa wenzake. Umeshanielewa? Ya, yani Rayvanny, Harmonize wameshakuwa wakubwa. Washafika kwenye zile level zake. Umeshanielewa? Kwa hiyo lazima appreciate kwamba sasa hivi ni wakubwa wenzangu. Ila tu aliwahi kuwatoa. Yaani alichowazidi Diamond kina Harmonize ni zile namba. Sio mahitaji. Yaani kawazidi namba tu. Kwa mfano unaposema bana Bakhresa na labda Mo amemzidi hela Bakhresa. Amemzidi namba, sio mahitaji. Kwa maana kitu chochote ambacho anaweza kukinunua Mohamed Enterprise, Bakhresa naye anaweza kununua. Umeshanielewa? Akitaka kwenda hospitali yoyote, Mohamed Enterprise, Bakhresa naye anaweza kwenda. Umeshanielewa? Akitaka kumsomesha mwanae shule yoyote duniani, Bakhresa naye anaweza kumsomesha kwenye shule. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize na Diamond amewazidi kina Harmonize namba, sio mahitaji. Sasa hivi walipofikia Diamond, kitu chochote anachokifanya Harmonize anaweza kukifanya, Rayvanny anaweza kukifanya. Kwa mfano Diamond anataka kufanya collab labda na msanii wa Marekani, Harmonize anaweza naye kufanya collab na msanii wa Marekani. Umeshanielewa? Kwa mfano Diamond anataka kufanya video labda na director fulani yuko Nigeria au yuko South Africa, Harmonize naye anaweza. Ila kuna wasanii hawawezi. Ndio ambao amewazidi. Kwa hiyo Diamond anamzidi Harmonize namba, sio mahitaji. Kitu chochote.
Namba za digital platform au namba za hela?
Namba za digital platform tu, namba za hela wapi mzee? Ana hela gani?
Sasa ukiwa na namba nyingi kwenye digital ndio unaingiza hela nyingi abe.
Sasa michongo iko mingi, unaweza kuwa na namba nyingi kwenye digital platform, unaingiza hela nyingi kwenye digital platform, lakini na mwingine ana michongo mingine ambayo anaingiza hela nyingi pia. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo mimi nakwambia hivyo kwamba sasa hivi anamzidi numbers, lakini anamzidi mahitaji. Kwa hiyo nataka akubali, akae chini ajue kwamba wakubwa wenzangu wameshanifikia. Unajua nafika kipindi hata baba amekuzaa, lakini ukishakuwa mkubwa mnaongea kama washikaji tena. Anajua ni mwanangu, lakini sasa hivi tunabidi tuongee kama washikaji. Huwezi kumwamrisha tena kama ulivyokuwa unamwamrisha zamani. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo sasa hivi dogo ameshakuwa, ana mahitaji yake naye kuna vitu vyake ambavyo anataka avifanye private yeye kama yeye. Kwa hiyo huwezi kumwambia eti mwanangu usifanye hiki, fanya hiki. Haiwezekani kwa dogo ameshakuwa.
Hivi kwa nini Harmonize haendagi kufanya interview Wasafi?
Yani Harmonize anaenda kufanya interview baada ya yani Harmonize anaalikwa kwenye interview. Aendi.
Kwa ina maana Wasafi hawajawahi kumwalika.
Yeah, wakimwalika ataenda.
Tunasikia alikuwa amewablock lakini.
Labda amewablock kutokana na anaona hawatoe support yoyote kwenye muziki wake. Sasa kama hawatoe support wa nini?
Sasa hivi tunaona wanamposti kabisa.
Wanaposti kinafiki, yani wanaposti ngoma imetoka leo, inakaa siku tatu ndio wanakuja kuposti. Yani hawaposti kipindi ngoma ya moto. Hivi umefuatilia posti zao bro? Mimi unajua muziki naufuatilia sana. Wana janja janja fulani hivi. Yaani hata wanapoposti ukiangalia caption yao, afu ukiangalia caption za wasanii wengine, unakuta kuna utofauti. Kwa hiyo Harmonize anaona kabisa kwamba wananiposti lakini kinafiki, wananiposti sio kwamba niende. Wananiposti kinafiki. Nyimbo ishakaa siku tatu siku nne na unaweza sasa hivi wakaposti jeshi. Yaani nyimbo ambayo ishakaa miaka 4 huko nyuma ndio wanaiposti sasa hivi.
Kuna stories za kwamba ameanza kuposti baada ya Alikiba kuja na Crown kwamba ana support wasanii wote. Na ukweli
Inaweza ikawa na ukweli, yani unajua kuwa na redio nyingi kumeleta chachu kwa wasanii, kuleta uhuru kwa waandishi wa habari kama kina nyinyi, ujue hamwezi tena kuendesha endesha, kwa sababu unajua ukiniendesha wewe nitaenda huku. Umeshanielewa? Lakini zamani ilikuwa media yenye nguvu ni moja tu. Kwa hiyo una ujanja, yani akikupangusa hao maana yake umeisha. Lakini media zinavyokuwa nyingi maana yake zinaleta changamoto hata kwenye biashara, zinaleta changamoto kwa waandishi wa habari pia. Mtu anaweza sasa kuthamini talent yake kwamba mimi nataka milioni 3 ukitaka kuniajiri. Kama uwezi basi atakuja mtu mwenye milioni 3 nitafanya naye kazi. Umeshanielewa? Kwa hiyo hizi media zinaleta changamoto kweli. Kwa unavyosema kwamba inawezekana wakawa wanamposti kwa sababu ya Crown FM, pia inawezekana, sibishi, kwa sababu unajua sasa hivi hata tusipomposti sisi kuna chaka lingine jipya kwa linakuja.
Asante sana Big Bang.
Haina noma mwanangu, one love.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.